Mungu. Thamani ya mali zilizoteketea na baadhi ya vitu vingine vya kiupelelezi ambao ndio tumeanza mara moja usiku huu.
Mpaka sasa hivi bado uchunguzi ndio tunaanza, tunaendelea kuchunguza, bado haujafahamika, lakini pale utakapofahamika tutawajulisha zaidi. Lakini pia niseme tunawapongeza na tunawashukuru watu ambao wametoa taarifa kwa wakati, kwa sababu pasi na hali hiyo, ina maana madhara yangekuwa makubwa zaidi na kuliko hali ilivyokuwa sasa hivi.
Mlinzi mmoja anasema kuwa moto umeanzia juu, walisikia harufu fulani tofauti. Alivyoshuka chini kuja kuwaeleza wahusika, wakati wanapanda juu wakuta moto tayari umeshashika juu. Kwa hiyo kwa kweli ni ngumu sasa hivi kujua chanzo ilikuwa nini, lakini kwa maelezo ya awali ni hivyo. Moto kulikuwa na ajira za watu. Joe alikuwa na wafanyakazi sio chini ya 60, na wote hao wamepanga katika kata yangu na niwapigia kura yangu. Kwa kweli nasikitika kwa sababu kuna ajira za watu zimepotea, na itagharimu muda mpaka kuja kurudia katika hali yake ya kawaida.